Utadhani machifu wamekongamana katika kaunti ya Nyeri kutatua swala fulani, lakini la. Chifu wa Lanet Umoja kule Nakuru, Francis Kariuki, alialikwa rasmi na serikali ya kaunti ya Nyeri kuelimisha machifu wenzake kuhusu umuhimu wa kuwa na akaunti ya Twitter.
So in case something happen, wananchi are able to communicate, they are able to pass information as fast as possible.
Hata marafiki wenye wako mbali watakuwa wakijua vyenye tunafanya huko na community.
Kikao hicho hakikuvutia tu machifu pekee, bali pia raia wa Nyeri. Kariuki ametambuliwa na wengi kwa kuongoza eneo lake kwa kufanya mawasiliano katika Twitter, na hata mwaka jana alikwenda Marekani kuwasilisha namna anavyotumia njia hiyo katika uongozi wake. Kwingineko ni kuwa gavana wa kaunti ya Kisumu Jack Ranguma amefutilia mbali kanuni ya kuwazuia waendeshaji wa pikipiki na baiskeli maarufu bodaboda kufanyia kazi katikati ya mji. Kanuni hiyo ilikuwa imeibua hisia za machungu kutoka kwa wahudumu hao walioandamana hadi afisini kwa gavana huyo. Ibada ya maziko ya aliyekuwa mwanahabari wa BBC Anne Waithera, ambaye pia aliwahi kufanya kazi na shirika hili la Royal Media, imefanyika leo hii katika kanisa la St Paul's. Aliaga dunia kutokana na ugonjwa wa saratani ya ubongo. Na hatimaye wakulima wa kaunti ya Tharaka Nithi wana kila sababu ya kutabasamu, na hii ni baada ya naibu gavana wa kaunti hiyo Eliud Muriithi kuongoza hafla ya kuwapa wakulima hao trekta na mashine ya kuchambua mtama.
Jumatatu tutakuwa kwa mashamba tukidress mtama.
Na waomba tuendelee kupanda mtama kwa wingi kwa sababu currently Tharaka Nithi County is the leading in producing of sorghum, na tuna expect kuendelea kuwa wa kwanza.
Ufadhili huo ulitoka kwa mfanyabiashara Francis Kiriro na wakulima wapatao 3,000 walihudhuria hafla hiyo. Victor Wetende, Citizen Nipashe.